Karibu mtazamaji katika sehemu yetu ya pili ambapo tunakuwa na mahojiano. Mtazamaji, kukuarifu tu ni kwamba usimamizi wa hizi kaunti ni kana kwamba ni mzito sana kwa baadhi ya kaunti zenyewe, manake inapofikia mwisho wa mwezi wa Machi mwaka huu 2018, kaunti zote hapa nchini wamejilimbikizia madeni mengi sana. Hii huwa inainua kope. Ni kitu gani kinachoendelea? Kumbuka tumeingia katika mwaka wa 6 ama wa 7 tangu kuanzishwa kwa matumizi ya serikali za kaunti, yani ugatuzi. Lakini je, hizi kaunti zinaelewa maana halisi ya usimamizi wa ugatuzi? Inakuwaje basi kama wanaelewa, unakuta baadhi yao wanakuwa na masuala ya ubadhirifu wa hali ya juu, wengine hata kufikia jana walikuwa bado wanaitwa mbele ya kamati zile za seneti kuja kujielezea ni namna gani ambayo wametumia fedha zao. Ripoti ya mhasibu mkuu serikalini pia imeelezea wazi na kutaja baadhi ya kaunti namna ambavyo zinavyodaiwa fedha zao. Kwanza nikizungumzia kuhusiana na hiyo ripoti hapa na nukuu kwamba baadhi ya kaunti ama kaunti zote za hapa nchini zina madeni ambayo yanayofika takriban shilingi bilioni 90. Hizi ni fedha nyingi sana mtazamaji. Hii ni kulingana na hesabu yake, na pia inasemekana kwamba kati ya mwaka 2017 mwezi wa Julai hadi mwaka 2018 mwezi huu wa Machi, yani mwezi wa Machi mwaka huu, magavana walitumia kima cha bilioni 183.6. Hizi nikiwa ni fedha za matumizi ya aina mbalimbali. Lakini tunapotumia ama tunapoona fedha kama hizi, kumbuka katiba pia inaelezea ama inatoa fursa kwa hizi kaunti kujitafutia fedha zake kwa usimamizi. Hili ni swali ambalo liko wazi kabisa, ni kitu gani kinachoendelea katika baadhi ya kaunti kuhusiana na masuala yake ama mambo ya matumizi ya fedha. Karibu sana, tuko naye hapa siku hii ya leo Brian Mutie, karibu sana katika studio zetu, nafurahi sana kuwasiliana nawe. Tunataka kupata mawili matatu kabla ya kuzungumza kwanza na case study tulionayo, ambapo itakuwa ni gavana kutoka katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, tukiwa naye moja kwa moja katika maeneo ya Uasin Gishu pale ambapo tunaunganishwa naye. Lakini inamaanisha nini wakati ambapo ukielezewa kwamba hizi kaunti zina jumla ya deni la shilingi bilioni 90?
Asante sana Ali Manzu kunikaribisha.
Karibu.
Kwa hakika sababu zipo nyingi, kwa sababu ni sababu gani haya madeni yameweza kuwa kwa kiwango hicho? Na hapo awali ukasema kwamba bilioni takriban 90 ziko pale kwenye kaunti zikingojewa kulipa hayo kama madeni. Sababu zipo mingi vile nilivyosema. Sababu moja utapata kwamba tangu kaunti zipewe nafasi ya kuweza kuwalipa madeni wale tunaita kwa kimombo suppliers ama consultants, utapata kwamba kuna sababu nyingi. Kwanza moja ikiwa ni corruption ama masuala ya ufisadi, kwamba utaweza kufanya kazi pale kama supplier ama kama consultant na ukose kulipwa na kaunti kwa makusudi, sababu kuna wale ambao wanakalia zile pesa zako, sababu wanahitaji wanatarajia uwape kitu kidogo ndiposa waweze kukupatia zile hela zako ama waweze kukulipa. Kwa hivyo utapata kwamba wanaweza kuzungusha mwaka mwingine sababu hujatoa zile hela. Sasa wewe mwenyewe una supply vitu na unadaiwa pesa, unadai kaunti pesa, na ukisubiri wakulipe wanakuambia kwanza kwa mlango wa nyuma uwachotee kitu kidogo ndiposa waweze kufanya zile hatihati za uweze kulipwa. Kwa hivyo hiyo sababu moja. Pili, utapata kwamba kuna wale pia contractors ama suppliers ambao wanafanya kazi duni.
Duni.
Na pale utapata kwamba kaunti nazo zina pia wasiwasi wa kulipa kazi ambayo haijafanyika kwa njia ile ilikuwa imepangiwa. Kwa hivyo utapata pale milundikano ya pesa pale utapata ipo pale, kwa sababu contractor amepewa kazi kwa mfano barabara, lakini anaifanya ile njia ambayo haistahili. Kwa hivyo utapata kaunti pale na pia wanaogopa, kama especially wale ma county officers ambao wanaitwa accounting officers, wana wasiwasi kulipa kazi ambayo ni kazi duni. Kwa hivyo utapata kwamba wanaweka zile hela pale ndiposa waweze kumwamuru yule contractor aweze kufanya kazi nzuri. Pia kuna sababu nyingine, kwa mfano utapata kwamba serikali huwa inatumika kwa kipindi cha mwaka mmoja ambao unaisha mwezi wa 6. Kwa hivyo utapata pale kwamba kaunti nyingi hazijapata hela kwa wakati mzuri kulipa yale madeni.
Ndio.
Kwa mfano Kaunti huwa zafunga mahesabu zake mwezi wa sita, na kama mna pesa ama mna hela ambazo mko nazo pale kwa kaunti yenu, ikifika mwezi wa sita na mjalipa tarehe 30, kawaida sheria yasema kwamba hizo hela zarudishwa kwenye treasury.
Ndio. Ndio. Zirudishwe. Ndio.
Kwa hivyo pale utapata kuna watu ambao walikuwa wanatarajia kulipwa, makaratasi hayajafanywa vizuri, stakabadhi hazijafanywa kikamilifu, kwa hivyo watachipata pale hawajalipwa. Kwa hivyo huu mlundikano wa hizo hela bado unaendelea na kulundikana mpaka zitafika hela kama zile tunavyozizungumzia hizo 90 bilioni.
Nitakuja tuzungumzie. Umeachia mahali pazuri pale ambapo yani kuna baadhi ya kaunti wanashindwa kutumia zile pesa, inabidi zirudishwe kwa treasury.
Naam.
Tutaanzia hapo tukirudi, lakini hivi sasa naomba mtazamaji nimkaribishe Mheshimiwa Alex Tolgos ambaye ni gavana kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet. Mheshimiwa, asante sana kupata fursa na kufika katika studio yetu ndogo iliyoko katikati mwa jiji la Eldoret pale. Moja kwa moja, hisia zako ni zipi kuhusiana na hili swala la matumizi ya fedha katika kaunti mbalimbali, hasa kuambatana na ripoti iliyotolewa na serikali ambayo inaangazia baadhi ya kaunti kwamba hawajatumia vyema fedha zao?
Asante sana Maanzo. Kwanza kabisa nataka nishukuru kwa kupata nafasi hii ili tuweze kuzungumza pamoja kuhusu yale changamoto ama vile tunaendelea katika kaunti zetu. Kwanza nataka kusema kwamba tangu mwaka wa 2013 tumekuwa tukiendesha kazi katika kaunti mbalimbali, na mimi nikiwa gavana ambaye nahudumu kwa muhula wa pili, niko na bahati kwa sababu niliweza kuanza hii kazi ya kuwa gavana 2013, na mpaka wa sasa najua kuna vitu ambaye labda wakati tulianza mambo ya ugatuzi tulikuwa na changamoto mingi, lakini sasa tunaendelea kuimarisha. Jambo la kwanza ambalo mimi naifurahia sana wakati wa sasa ni ile uhusiano mzuri ambayo tuko nayo kati ya serikali kuu na serikali za kaunti. Na vile mumesema mambo ya matumizi ya fedha, kuna mambo ya budget ama makadirio ya utumiaji wa pesa katika kaunti zetu, na tunajua katiba imepatia mwananchi uwezo kubwa sana kuweza kuamua ni vipi hizi fedha zitakapotumika. Na kwanza kabisa kuna ile CIDP, County Integrated Development Plan, ambaye huwa inafanywa mwanzo ya muhula. Kwa mfano 2013 tuliweza kutengeneza CIDP ya kwanza, na wakati wa sasa tumeweza kutengeneza CIDP ambaye itatusaidia ama itaendesha program za county kutoka wakati wa sasa mpaka 2022.
Vyema.
Tukiangalia upande wa
Mheshimiwa, kidogo tu labda tumeelewa mipangilio mizuri ambayo mko nayo kuhusiana na swala la namna ambavyo fedha zitatumiwa. Wakati ambapo fedha kama hizo zipo na unakuta kuna changamoto kadha wa kadha, hii ripoti ya mhasibu mkuu inaashiria kwamba bado kuna matatizo, bado kuna ubadhirifu wa fedha. Upande wenu hizi changamoto mbona zinatokea wakati ambapo katiba umetaja inaelezea wazi namna fedha zinafaa kutumiwa?
Vile umesikia, changamoto ni mingi. Kwanza kabisa tunataka kusema kwamba mambo ya kaunti ilikuwa mapya ile muhula ambayo ilipita, na wakati wa sasa pia tunaona kuna vitu ambaye mpaka wakati wa sasa bado tuko na changamoto mengi. Moja ya zile vitu ambayo labda ningesema nimekumbana nayo katika kaunti ya Elgeyo Marakwet ni ile mipangilio ama vile fedha zinavyotiririka kuja katika kaunti, na tunaona mara nyingi, kwa sababu tunajua hesabu huwa inatolewa baada ya kufunga mwaka, na huwa inasemekana kwamba labda kaunti mingi bado wako na fedha mingi ambazo hazijatumika, na tunajua vizuri sana ni kwamba hizo fedha hazikuji safari moja, na kama kaunti ya Elgeyo Marakwet sasa tunaona kwamba zile fedha ambazo zilikuwa released mwisho ya financial year ambayo iliisha, hatungeweza kutumia zote. Kwa hivyo kuna hiyo balances, lakini nataka kusema kwamba tunajaribu sana kuhakikisha kwamba zile fedha zinachungwa vizuri ili siweze kufanya ile kazi ambaye ilikusudiwa kufanya. Lakini pia tunajua upande wa contractors ama suppliers pia Mara nyingi tunawapa kazi na wengine wanachelewa. Kama kwangu nataka kusema wale ambao wanafanya kazi vizuri ama wale wamemaliza kazi yao kwa wakati ambayo inafaa, wameweza kulipwa fedha zao na sasa wanangoja tu financial year ambaye tuko nayo sasa ili waweze kuomba kazi zingine waendelee. Lakini kuna wale kwa mfano tunaweza ona pia unaweza pata contractor ambaye amekuwa akifanya kazi kutoka financial year 2016 2017 mpaka wakati wa sasa hajaweza kumaliza. Na pia sisi tunaangalia na tunahakikisha kwamba kila mtu alipwe fedha kulingana na ile kazi amefanya. Na hatusemi pia kuna changamoto, mambo ya ufisadi tunajua iko kila mahali, na hiyo ndio mambo ambayo tunajaribu kukumbana nayo. Kwa mfano unaweza pata wale wafanyi,
Naam. Naam, ningependa kuuliza swali kidogo Mheshimiwa Tolgos kuambatana na miradi hiyo ambayo umeitaja.
nilikuwa nasema kwa mfano wale aha, aha,
Kuna baadhi ya kaunti ambazo zimesemekana kwamba hazijatumia vyema fedha zake na kuna baadhi ya kaunti ambazo zirudisha fedha zake kwa Treasury kwa sababu ule muda ulikuwa umeisha.
aha,
Upande wako katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, je, unaweza sema umezitumia vyema fedha zako katika kulipa na vile vile kama una fedha ambazo ulirudisha kwa Treasury baada ya kipindi kukamilika?
Mwanzo kwanza nataka kusema mambo ya kurudisha fedha katika National Treasury, hiyo ni lazima itafanyika katika kila kaunti. Pia serikali kuu wanarudisha fedha kwa sababu vile fedha zinaingia kaunti hasikuji safari moja. Na kwa mfano utapata kwamba zile fedha ambazo tulipokea maybe kutoka tarehe 16 mwezi wa 6 mpaka wakati kufikia mwisho wa financial year, hizo fedha hakuna vile ingewezekana kutumika, kwa sababu tunajua pia ile system ambayo inatumika ya IFMIS inafungwa kwa wakati fulani, na labda wakati inafungwa ndio wakati ambao umesipokea zile fedha.
Aha.
Na pia kuna kulingana na ile utendakazi wa contract, kuna ule contractor ama supplier utampatia kazi atamaliza kwa wakati ufaao, na huyo atalipwa fedha zake maybe kabla ya financial year kuisha. Lakini kuna ule utampatia atafanya polepole, kumaanisha pia ili kuchunga fedha za wananchi hautalipa huyo contractor kabla amalize kazi, na ikifika mwisho wa financial year kama hajamaliza kazi, hizo fedha lazima zirudishwe, ndio irudi tena iwekwe kwenye budget, alafu sasa aweze kulipwa fedha zake.
Aha. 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 Vyema kabisa.
Na kwa mfano Elgeyo Marakwet wakati wa sasa
Naam, naomba tupumue hapo kidogo, tuachie hapo Mheshimiwa Gavana.
hello? Yeah. Aha.
Nitarudi, tutakaporudi tutaka kuangalia upande wako mwingine.
Aha.
Je, swala la madeni umepambana nalo vipi? Je, katika kaunti ya Elgeyo Marakwet ambapo kwa sasa yuko katika studio yetu ndogo iliyoko katika eneo la Eldoret. Tunakwenda kwenye mapumziko, lakini tutakaporejea bado kuna masuala mingi hapa tunafaa tuyadadisi Brian kuhusiana na masuala haya ya usimamizi wa fedha. Kwa hiyo mtazamaji usiende mbali, tutarudi kwenye muda usiokuwa mrefu tuendelee na mahojiano.